Ua hapa amezaa mayai mahali pengine, amefichwa huko. Anasema ni mapigo aliyeachilia Misri. Anza kujichunguza. Kama wadu hawa jamaa wako kwa nyumba yako, anza kurudi kwa Mungu. Mwambie Mungu, jamaa nimewaona. Na wamesumbua watu wengi sana. Watu wamechoma mattress bado wako pale pale. Wametoa blanketi zote wakachoma bado wako hapo. Wapenda ni mbegu ingine mbaya. Unaona? Na wanazaana kila mahali. Maana wameamriwa. Paulo anasema hapo, nitatumia maneno ya kinywa chako. Utasema jambo na litakuwa. Naona time zetu zinaisha pale. Turudi katika neno la Bwana. Nilikuwa nakusaidia tisi uweze kuelewa jinsi ya kuponya ndio boma ya kwenu. Wapenda kama mchungaji kwenu hakujapona, utang'ang'ana na maisha. Hii dunia itaenda kukatae. Dunia itakugeuka wapendwa, kukatae, useme ningejua. Kina Edward watu tumekaa nao, kina Shiko tumekaa na muda yote hapa, kina Ruben hapa. Tulikuwa tukaanza kanisa vizuri after 4 years. After 1 year ndio mambo ilianza tukiwa pale juu. Edward anajua mambo yale. Unaona, wajamaa kaanza kusema tunataka kanisa letu. After 1 year tu, ilikuwa 202, 203, watu wameanza separation yao. Waanze mambo yao. Ikaendelea kufika 206 sasa ndio mambo ikaanza. Wazee wa kanisa wakatunga yao, wafanye mambo yao. Nao wakajiondoa. Tunaongea vitu ambavyo spirit of rejection, forces of rejection zikaanza kuinuka. Mpaka Mungu akaniambia hapana. Kwako wameondoka 12, umebaki na 70. Kwangu waliondoka 70, nikabaki na 12. Sasa usipo niko pamoja na wewe. Mimi ndio nimekuita, nitafanya hivi na hivi. Bwana akaanza kunizungumzia. Wapenda usione kanisa watu wameanza kukauka, waanze kusema hapana, mimi hapa sijui kuna nini. Mtafute aliyekupatia maono hayo, atakuonyesha la kufanya. Ukinyamaza hivi wapendwa, kutafagila, utabaki na viti vikavu. Tuanze kusema wanijua vema Bwana, sema nilikujua kabla hujazaliwa. Ubaki na wimbo wanijua vema. Twende pale katika Hosea chapter 10 from verse 1 to 5. Tunaelekea kumaliza hapo. Nataka tumalize session hii. Ndio mtumishi atakuja kwa jioni. Hosea chapter 10 from verse 1 to 5.
Nasema Israeli ni mzabibu utoao matunda yake kwa kadri ya wingi wa matunda yake, kwa kadri hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake. Kwa kadri ya wema wa nchi yake, kwa kadri hiyo hiyo wamefanya nguzo nzuri. Moyo wao
Unasikia kitu kwanza? Ile uzuri ulionekana wakaongezea madhabahu zake. Unaona? Watu wameongeza madhabahu. Yale Mungu aliyopatia wakaongeza madhabahu zingine. Madhabahu walioachia na babu zao wameongeza madhabahu zingine za dini, za mila, za desturi, za majini. Unaona? Ndiye ameongeza madhabahu zao zingine ambazo Mungu anasema pale. Ile verse 2, moyo
Moyo wao umegawanyika, sasa wataonekana kuwa na hatia. Yeye atazipiga madhabahu zao, ataziharibu nguzo zao. Yakini sasa watasema, hatuna mfalme, kwa maana hatumchi Bwana. Na mfalme huyu je, aweza kututendea nini? Hunena maneno yasiyo na maana, huapa
kwa uongo.
kwa uongo wafanyapo maagano. Basi ndipo hukumu huchipuka kama mbaruti.
Unasikia hapa kwa uongo. Basi napo mambo kama haya. Ndio anasema nikiweka Biblia chini unga ni 70. Nikiweka Biblia chini. Unaona vitu kama hizi? Yeah. Watu mpaka serikali wanasema mambo ya uongo. Wafalme wenu wanaowatawala waliosema sio wale wanaofanya. Na Mungu anasema niko nyuma yale maandiko yalisema, yale maneno yalitamkwa, nikapate kuyatimiza. Ndiye anasema hapo watu hao wanaapa kwa uongo kwa ndimi zao. Ndipo unasikia mambo yanainuka, nchi inaharibika, wanashangaa kwa nini? Kwa sababu mwenye alisema mambo hajatimiza yale. Angetimiza hayo, mambo asingekuwa na mambo kama hayo. Lakini kwa sababu alibadilisha yale maneno aliyotamka, akasema oh, kumbe ni ule wimbo ulisema, yule mzee alikuwa anaitwa nani? Tupa Tupa. Walikuwa kwa kampeni. Wakasema kumbe ni kampeni ilikuwa inapigwa kukamata watu. Lakini kuja kufunuliwa sasa wao ni kina nani? Wakati za kufunuliwa, please tell us your net worth. Akasema 4.1 billion. Hasela 4.1 billion. Hasela mdogo ngapi? 100 million. Hasela 100 million. Wakaanza kufunua wao ni kina nani? Watu mara kwanza sema tulikuwa kwa kampeni tuwapate nyinyi. Tuweze kufanya, tuweze kuwakalia, ndio tufanye mambo yote. Niliposikia sasa mpaka serikali sasa hii mwezi wa 4 watu wanasema hawajalipwa pesa. Tunaongea vinafanyika hapa wapendwa, watu wanatamka mambo na wakakosa kuyatimiza mpaka nchi yenu.
Endelea.
Sema wakao, verse 3 nasema, yakini sasa watasema hatuna mfalme, kwa maana hatumchi Bwana.
Rudia verse 3.
Na mfalme huyu je, aweza kututenda nini? Hunena maneno yasiyo ya maana, huapa kwa uongo wafanyapo maagano. Basi ndipo hukumu huchipuka kama mbaruti katika matuta ya shamba. Wakao Samaria wataona hofu kwa ajili ya ndama za Beth-Aveni, kwa maana watu wa mji huo wataulilia, na makuhani wake walioufurahia kwa sababu ya utukufu wake, kwa maana ametoweka. Naye itachukuliwa Ashuru iwe
Ilikuwa up to 5. Down. Tunaongea upande watu, mji unaharibika, nchi inaharibika kwa watu walioapa kwa uongo kwa jina la Bwana. Na wakainua Biblia. Wakasema hivi, nimeapa kuanzia leo nitatumikia serikali kwa mjibu uliowekwa na nitafanya 1 2 3. Sasa yale ambayo kufanya sasa ndiyo yamegeuka, yanakuwa hukumu kwako. Unaanza kuindwa, mbona mnaniingilia, mbona mnafanya? Kwa sababu maneno uliyosema hujayatimiza. Biblia inasema semeni na kutimiza ndio mtahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe mchungaji, usiwaambie watu toeni na wewe mwenyewe hautoi. Wapendwa wenzako hawa washirika watakuwa mbele, wewe utakuwa mstari wa nyuma. Jitahidi kuwa mbele kwa kuongoza wengine, maana tuko na mambo hayo yote. Wewe ni barua, wewe ni chumvi na wewe ni nuru. Hivyo ukienda kupatia watu chumvi na wewe ni chumvi, unakosesha watu. Sema wewe ndio fanya hawa watu wakuwe chumvi, wakasaidia wengine. Fanya kuwa nuru, waangazie wengine. Barua wasomeke kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mchungaji, kama unavanga matambara, watu wanakuja na viraka hapa kanisani. Kwa sababu wanafuata vile mchungaji wao huko, anasema like father like son. Hivyo ukivaa fake fake, watu wako watakuja namna hiyo. Hivyo kama kanisani umezoesha watu kukaa namna hiyo, watu wataishi kwa hiyo. Watakuja zimekatwakatwa paka huko. No, kwa sababu ni wasanii, si wa huduma, ni wasanii. Sasa mimi ni msanii wa wapi? Hosea chapter 4, chapter 11 from verse 1 to 7. Tunaenda hapo tu Hosea tu.
Nasema, Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Kadri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu Mabaali na kuzifukizia uvumba sanamu za kuchonga. Lakini nalimfundisha Efraimu kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafumbo ya upendo, nami nalikuwa kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Hatarudi tena nchi ya Misri, bali huyo Mwashuri atakuwa mfalme wake, kwa sababu walikataa kurejea. Na upanga utaiangukia miji yake, utayaharibu makomeo yake na kuyala, kwa sababu ya mashauri yao wenyewe. Na watu wangu wamejipinda kuniacha, ingawa wawaita kwenda kwake aliye juu, hapana hata mmoja atakayemtukuza.
Amen. Verse 7. Na watu wangu wamejipinda kuniacha, ingawa wawaita kwenda kwake aliye juu, hapana hata mmoja atakayemtukuza. Wapendwa, tunaitwa kwake. Hii mwili itakapoiacha inaenda chini na roho yako inaenda juu. Anasema maovu yameongezeka, wamejipinda kumwacha Mungu na kukimbilia vitu vya dunia hii. Na ndiposa Mungu ameacha, wanaonyeshwa mali, hawaonyeshi mbingu, hawaonyeshi mambo ya uzima. Unaonyesha utabarikiwa, ukiingia hapa utakuwa na hivi, utafanya hivi na hivi. Wapendwa, vitu vya bure utakuja kuvilipia. Tunasikia unapewa vitu hivi, unapewa vitu. Vitu vingine Mungu atusaidie. Ingawaje serikali inajitahidi kupatia watu mabazari na kufanya nini, hiyo ni vizuri. Lakini nasikia mtu anajitokeza anasomesha mtoto wako kuanzia hapo form 1 mpaka university, na inakuwa ni vizuri. Kuna wengine wako na good motive, lakini kuna wengine wako na bad motive. Anasomesha mtoto kufika pale, mmoja akasomeshwa, alipofika huko form 4 akaambia nenda kuendelea, kuna kazi iko Nairobi, kutoka Nyahururu. Jamaa akatumwa hapa town, akutakuwa anafanya kazi hapo hivi na unafanya hivi. Jamaa anasema hiyo kazi aliyekuwa hapa, kumbe ni kazi watu wanawao kwa hoteli, wanawabeba, wanapatiwa gari, sio wanaenda wapi. Jamaa alifanya kazi hiyo karibu siku 3. Watu wanawao wanachukua, wanaweka hivi, wanapeleka huko. Jamaa alihepa. Kumbe anasema huyo mama alikuwa ni mama na hana mume.
Ndiye alikuwa anafundisha yeye kwa Nyahururu na kazi yao zinafanyika hapo Nairobi. Na pesa zinaingia kama kitu kingine. Nasikia mtu aliingia kwa hoteli hakutoka tena, ameshamalizwa pelekwa kule kwingine. Gari imeingia ameshabebwa usiku. Fulani hakuonekana tena, mtu alitoweka. Ikawa ni biashara kama hiyo. Wengine ni watoto. Nasikia mtoto amepotea, amepelekwa mahali fulani kwa children home. Kesho ameshafanywa mpango, amehamishwa, amepelekwa mahali anahitajika. Mpaka wengine wanashikwa mpakani Tanzania, wakienda kuuzwa huko, kutoka katika nchi zingine. Tunaongea vitu vinavyoonekana. Mpaka mwingine alikuwa ameshikwa sijui ni jana sijui juzi. Alikuwa amepelekwa huko Kasarani police station. Akishikwa naiba mtoto, wanaenda biashara. Anasema mtoto huyu ni 400,000. Mwanadamu anauzwa afanywe biashara 400,000. Hey, tunaongea vinafanyika hapa. Kwa sababu anasema hapa, najaribu kumponya mwanadamu, amejipinda kumwacha Mungu, akafanya mambo yake yote. Wakati wetu naona anaisha. Hosea chapter 14 verse 1 to 4. Naenda kumaliza hapo. Israeli, mrudie Bwana.
Nasema, e Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatatupanda farasi, hatutapanda farasi, wala hatutaimba tena kazi ya mikono yetu. Ninyi ndinyi miungu yetu, maana kwako wewe wasio na haba hupata rehema. Samahani, wasio na baba hupata rehema. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha.
Amen. Tunaongea, chukueni maneno mkamrudie Bwana. Chukueni kanisa mkalirudishe kwa Mungu wao, na muwaondolee miungu ambayo imewakalia kwa kuwaombesha toba. Rudieni nyuma yangu. Kataeni hii, ondoeni hii, vunjeni hivi, toeni hii, tumeni malaika wakapigane vita kwa niaba yenu. Maana msipopigana watawafuata usiku. Mlikuwa natuuaua kama kina nani? Nilikuwa na dada alikuwa anaongea naye jana. Eti ameenda kutupa takataka ako Saudia. Akaenda huko kwenda kutupa takataka. Kurudi paka ikatokea, ikaanza kumfukuza. Akafukuzwa na paka, akafukuzwa na paka, akafukuzwa na paka, akakimbia akazuia kwa gari inamfuata. Zuia kwa gari inamfuata nyuma. Akaona hii, akaenda akafungua mlango mara moja, akaingia kwa nyumba ndani. Kuingia ndani akasikia kutetemeka. Na ile mama hayuko ameshaenda kazini. Sasa akikaa hivi ndani, akianza kupika, anasikia kuna watu wanatembea kama kwa nyumba ndani mchana na wanaongea na hawaoni. Wanasikia kama wanampita hapa nyuma. Wanaenda kuongea, akiangalia haoni watu. Akaona kwani hii. Akaingia akaomba, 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 akasikia mwili mchovu, akaenda kulala. Alikuja kubebwa pale kwenda kupelekwa hospitali. Kufika hospitali ananiambia jana aliambiwa daktari, damu yako imeganda. Damu yako imeganda, haifanyi kazi. Sasa inabidi sijui pengine afanyiwe, sijui achemshiwe maji, sijui akandwe na maji, sijui apewe dawa gani ya kuyeyusha damu yake ianze kutembea kwa mwili. Sio ndio hiyo? Unaona eh? Sasa nikaanza kupewa hizo dawa sasa, ndio sasa damu iyeyuke ianze kutembea kwa mwili. Kesho yake haiwezi teremka chini. Miguu haiwezi kanyaga chini. Ndio tukamwambia hapana, hiyo ni pepo, acha kapate kuomba naye. Ndio tukaomba tukavunja miungu yote kabisa, nyuma majini. Mmetoka mmekosa sadaka kutoa, sasa mmetumwa hapa. Anasema alipoingia kwa nyumba kufungua mlango kuangalia paka, hakuona kitu. Aliangalia haoni kitu tena. Kumbe roho imevaa paka imfuate huyu. Tunaongea roho ambayo imeamuriwa. Maana yake imeshakuona wewe ni nani. Naye alipofika pale na yeye tulikuwa naona mara anavaa longi zake, mara anakaa kama wale watu wanavaa maijabu zao. Wapenda ukivaa vitu zao unafanana kama wao. Na wanakupata rahisi. Hii system ya kusema kina Roma ukae kama wa Roma. Wapenda utakaa kama Catholic. Utabeba msalaba, utabeba popu kwa moyo wako. Ndio anasema kama hizo walipobadilishwa hizo, alipovaa hizo vitu, hizo roho zikamwingia. Ndio sasa tukaanza kupiga hiyo miungu sasa. Posa Bwana anasema hapo, hapana usiangalie hapo, mrudieni Bwana naye atawarudia nyinyi. Usije kaacha imani yako. Anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu. Joel chapter 3 verse 13 14. Iko hapo mbele tu. Joel chapter 3 verse 13 14.
Inasema, haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva. Njooni, kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Makutano makubwa, makutano makubwa, wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu, katika bonde la kukata maneno.
Amen. Unaona?
Anasema watu wameketi katika bonde la kukata maneno haya, utieni Mungu, mavuno yamefika. Wapendwa, usipoangalie maana, wapendwa, utavunwa kabla ya wakati, utakatiwa maisha kabla ya wakati wako, maana kuna watu wanakuinda tayari kukata maisha yako yote. Wapendwa, pasiposimama mtu, hii simu tumepewa inafanya kazi kote. Mungu wetu ako kila mahali. Nini nakusumbua? Funga macho tuombe. Usiangalie ako wapi unashikana mkono ama ako wapi, mradi anasikia hiyo sauti. Maneno yanayotoka kwako ndiyo yanakomboa watu. Maana sema nitatumia kinywa chako, nitavaa kinywa chako. Ndiye alimwambia hapa nani, ni Hezekiah, ni Ezekiel. Fungua kinywa chako nikujaze. Alifungua akajazwa hii maneno sasa. Sasa yale yanayotoka ndiyo nguvu na uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa pia kuna watu wanaketi katika bonde la kukata maneno. Wanajua wakati umefika, ndio wanasema wabadilishe Biblia. Hawa kukata maneno. Hii imechoka, tuweke Biblia yetu ambayo inafanana, inaitwa Chrislam, sio Chrislam. Unaona? Kristi na Islamu. Ndio nasema kuna msikiti huko huko Kisumu. Bwana Yesu sio Christ, sio Kristo, ndio Chrislam, sio ndio gani hiyo? Kuna jingine imeitwa jina la Kristo. Na ni msikiti na wanafanya mambo yao. Ndipo sema mbaya nataka kubadilisha ili waone kama waingiane na nyinyi, waone kama watawapata. Wajaribu hizo kofia zitatoka. Bwana Yesu sana. Hiyo ibada zao hazitafanya kazi Kenya. Hapa tuko na Mungu. Wao wanaita Mungu wasiomjua, lakini tuko na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amos chapter 1. Hapo mbele tu from the 3. Tutasoma yote. Hapo hapo tu. Haya ndiyo.
Sema, haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Dameski, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu wameipura Gileadi kwa vyombo vya kupuria vya chuma. Lakini nitapeleka moto uingie katika nyumba ya Hazaeli, nao utayateketeza majumba ya Ben-Hadadi. Nami nitalivunja komeo la Dameski na kuwakatilia mbali wenyeji wa bondeni mwa Aveni. Na yeye aishikaye fimbo ya enzi katika Ben-Adini
Endelea.
na watu wa Shamu watakwenda hali ya kufungwa hata Kiri, asema Bwana. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Gaza, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu walichukua katika hali ya kufungwa kabila nzima, wawatie katika mikono ya Edomu.
Kabila mzima. Unasikia? Waluya wote walichukua watu wa kabila mzima kuwafunga. Wewe utasoma mpaka 15, maana kinaenda yote hiyo. Kwa makosa matatu, makosa manne, kwa makosa yote. Hiyo ni Amos chapter 1 from verse 3 to 15. And Amos chapter 2 from verse 1. Ni moja tu.
Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Moabu, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu aliichoma moto mifupa ya mfalme wa Edomu hata ikawa chokaa. Lakini nitapeleka moto juu ya Moabu, nao utayateketeza majumba yao Keriothi, na Moabu atakufa pamoja na mshindo na kelele na sauti ya tarumbeta. Nami nitamkatilia mbali mwamuzi atoke kati yake, nami nitawaua wakuu wake pamoja naye, asema Bwana.
Endelea.
Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Yuda, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake simpate, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana.
Achia pale. Watu wasema andika mpaka 16. Maana tunasema ni moja tu hiyo kweli. Andika mpaka 16. Kuhusu makosa. Kwa makosa sitajizuia kulipa. Kwa makosa sitazuia. Kosa imeonekana kanisani, imeonekana kwa familia, imeonekana kwa wazazi, imeonekana kwa watoto. Kwa makosa matatu hata nne anasema sitajizuia. The last one is Amos chapter 4 from verse 4. John Bethel.
Nasema, njooni Betheli mkakose, njooni Gilgali
Ukaongeze
mkaongeze makosa. Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi na zaka zenu kila siku ya tatu, mkachome sadaka ya shukrani ya kitu kilichotiwa chachu, mkatangaze sadaka mtoazo kwa hiari na kuzihubiri habari zake, kwa maana ndivyo viwapendezavyo ninyi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana Mungu. Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote, na kutindikwa na mikate mahali penu, na kutindikiwa na mkate mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
kutindikiwa.
Tena nimeizuia mvua msiipate, ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno, nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja Nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji wenu, juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kuendea maji mwingine, wapate kunywa maji, wasipate ya kuwatosha. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Nami nimewapiga kwa ukavu na koga, wingi wa bustani zenu na mashamba yenu ya mizabibu na mitini yenu na mizeituni yenu imeliwa na tunutu. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Nimewapelekea.
Nimewapelekea tauni kama tauni ya Misri. Vijana wenu nimewaua kwa upanga,
Corona, niwapelekea corona.
na farasi wenu nimewachukulia mbali. Nami nimeupandisha uvundo na matuo yenu na kuingiza katika mianzi ya pua zenu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Baadhi yenu nimewaangamiza kama hapo Mungu alipoiangamiza Sodoma na Gomora, nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako Israeli. Kwa maana angalia, yeye aifanyizaye milima na kuupamba upepo na kumwambia mwanadamu mawazo yake, afanyaye asubuhi kuwa giza na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka Bwana Mungu wa majeshi, ndilo jina lake.
Amen. Wapendwa, Mungu ameona machukizo yamefanywa ndani ya watu. Anasema ninapoangalia, najaribu kutenda mambo ili mnirudie, hakuna. Nimeachilia tauni ili watu wanirudie, bado wamekazia mambo yale. Nimeachilia njaa, nimewapa meno ya chakula, lakini chakula hakuna, lakini wanirudie. Ninanyesha mvua huku kwingine ninazuia, lakini bado sioni watu wakinirudia. Ndiposa anasema kwa sababu hii sasa jiweke tayari kuonana na Mungu wako. No. Anasema kwa sababu nimefanya yote na watu wataka kubadilika, waambie wajiweke tayari kuonana na Bwana Mungu wao. Maana nimechagua mapigo yao, nimejaribu kuanzia haya yote, warudie hivi, sioni wakirudi. Na watenda wanirudie, sioni. Wametangatanga kila mahali kutafuta msaada, lakini shida yao ni ile ile. Nachotafuta akili za mwanadamu zinirudie mimi ambaye nilimuumba, nikamweka kwa hiyo nchi, aangalie kazi ya mikono yangu. Na sasa ametengwa na mambo ya Mungu, akawekwa vitu vingine. Ndiposa nimerudi kuambia mwanadamu arudi kwa Bwana Mungu wake. Ndiposa Bwana ametuma neno lake na Roho wake Mtakatifu. Ambia watu wanirudie. Hayo mashinani mahali wako, mahali wanaona kama haiwezekani. Yohana alitumwa jangwani, chakula chake ilikuwa ni nzige na asali ya mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Asali ya mwitu. Elia Mtishbi alienda nyikani akalishwa na kunguru. Hakukuwa na mtu wa kumlisha, aliletewa chakula na kunguru, akaletewa mpaka na nyama akakula. Akaambia chakula unakula ni ya siku 40. Tunaongea vitu vinavyotendeka. Wapendwa, ukiwa mtumishi wa Bwana geukia Mungu. Anasema najua mambo unapitia, ninajua shida yako, ninajua dhiki zako, najua mahali unapohudumu ndio penye kiti cha enzi cha shetani, ndio kiti cha magonjwa, ndio kiti cha mauti, lakini nimekuweka pale kupitia wewe nikaondolee watu hiyo hali, nikaondolee hiyo mila, nikaondolee watu wa Mwingi, nikaondolee watu wa Turkana, nikaondolee watu wa kabila wa mataifa ambao wamejaa pale Kakuma. Pale ni watu wa mataifa ya kila aina wako pale ndani. Sasa pale nadili na miungu ya mataifa, miungu ya kabila na jamaa yote kwa pale ndani na miungu ya mataifa. Kila mmoja anakuja na nguvu ya taifa lake. Anakuja na miungu wa Sudani wako na yao, Wakongomani wako na yao, Warundi wako na yao, Watanzania wako na mambo yao. Nasema kila mmoja alikuja kwa nguvu ya nchi yake. Sasa usiposimama zote wamgeukie Mungu aliyewaumba, usipoonyesha Mungu, utaanza kupigana na miungu ya mataifa yao, maana iko ndani yao. Tumekuwa na Mlamba tukaona mambo kama yale, tumekuwa Burundi tukaona, na tumekuwa na hapa tukaona. Kumbe kila mmoja anapokuja kweli miungu iko ndani ya mtu, iliyoamriwa ndio inafanya kwake. Isipotolewa itamaliza huyu mtu na iende kwa ndugu zake tena kwenda kuwafagia, maana iliagizwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho hapo. Sasa utafanya namna gani wewe? Mungu anasema angalia, nimekupa mamlaka ya kuvunja na kuharibu. Alisema Luke chapter 9 verse 1, nimewapa mamlaka juu ya pepo wote, sio pepo nusu, mapepo wote. Luka 1 mstari wa 9 mstari wa kwanza na wa pili. Akawaita wale 12 thenashara, akawapa uwezo juu ya pepo wote. Kila pepo Mungu amekupa mamlaka yake.
Hiyo ni pepo ya ukimwi, hiyo ni pepo ya mauti, hiyo ni pepo ya umaskini. Amekupa mamlaka ya kuondoa huyo pepo na mtu akaishi maisha yake. Na si kuondoa peke yake. Baada ya kuondoa huyo pepo, panda Roho Mtakatifu akatawale ndani ya huyo. Maana Wakristo mmejua kung'oa na kuharibu na kuvunja, hamjui kupanda. Upanda Roho Mtakatifu na upande amani na upande furaha na upande mafanikio, utaona yakitendeka ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali huko. Nimekusogelea kwangu ukiwa Mungu.
Nimekusogelea ukiwa Mungu, jitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Nimekukaribia ukiwa Mungu, jitukuze kwangu ukiwa Mungu.
Nimekusogelea ukiwa Mungu, jitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, nimekukaribia ukiwa Mungu, jitukuze kwangu ukiwa Mungu.
Nimekusogelea ukiwa Mungu, jitukuze kwangu ukiwa Mungu.
Baba, nimekukaribia ukiwa Mungu, jitukuze kwangu ukiwa Mungu.
Nimekusogelea ukiwa Mungu, jitukuze kwangu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwangu
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwangu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwangu
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwangu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwetu
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwetu Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
kwa maisha yetu sote Baba,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, kwa makosa yote Baba, Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwetu Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Ai, nimekusogelea ukiwa Mungu, jionyeshe kwetu ukiwa Mungu.
Nimekusogelea ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, Mungu, nimekukaribia ukiwa Mungu, jionyeshe kwangu ukiwa Mungu.
Nimekusogelea ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Jehova, you are Baba, ujitukuze kwetu Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwangu mimi Baba,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
kwa matendo yetu sote Baba, kweli
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
kwa mipango yetu yote Baba, kweli
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwetu Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
kwa maombi yangu leo Baba, Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
kwa imani yangu leo Yesu, kweli
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwetu Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
hilo ndilo ombi langu Baba, Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Baba, ujitukuze kwetu Ai,
Ukiwa Mungu, ujitukuze kwetu ukiwa Mungu.
Fungua kinywa chako mwambie Baba, nimesikia neno lako, umesema nikurudie kwa familia yetu, kwa jamii yetu, na makosa yote yaliyotendeka, mambo yote yaliyofanyika kinyume. Mwambie Baba, nimerudi leo kwa neno lako na kwa roho yako, maana umesema Mungu tukurudie wewe.
Mbele za Bwana mwambie Baba, nimekuja kwako. Kila chochote kilichofanyika kwetu kinacholeta ghadhabu zako kwetu, kinachosababisha mabaya yakaonekane kwetu, mwambie Baba kayaondoe. Maana nimesema nimekuchagua wewe na nimekuinua wewe, kupitia wewe mambo yaliyofanywa jamii yenu, mambo yanayofanywa kanisani, mambo yaliyofanywa kwa ndoa yako, anasema nimekuinua wewe, kupitia wewe nikapata kuondoa mabaya yote, mambo yaliyofichwa, mambo yaliyozikwa kwenu, mambo yaliyofunikiwa. Wanasema wakati wa Akani akachukua vitu akavifunikia. Yeye akasema ambaye ameyaona kwenu, anasema hayo leo yakapate kutolewa. Wewe ni kusema neno, anasema nimetia maneno yangu kinywani mwako, wewe utasema jambo na litathibitika. Kila utawala umesimamishwa wa kupigana na maisha yenu, utawala wa makosa, utawala wa dhambi, utawala wa mauti. Maana nchi ile inawakula watu, na Mungu anasema nimekuona wewe, wewe ndio unafaa. Alimuona Esther wa Biblia, akamchukua, akamvika nguvu, akamuinua, akatetea Israeli. Akamwona Danieli alisimama kwa nafasi, akamwona Yusufu alisimama kwa nafasi, akaokoa boma yao. Akamwona Daudi aliyekuwa anachunga mifugo huko, Bwana akambadilisha, akavaa mwili wa Daudi, akaanza kumtumia kwenda kubadilisha ndugu zao, akaondoa shujaa ambaye ni Goliati aliyekuwa anatesa mji. Ni nani anatesa mji wenu? Mungu anasema leo hii anakuinua wewe, wewe ndio chombo cha Baba. Anasema leo niko ndani mwako ili nikajifunue, nikatie neno langu, nikatie maneno yangu kinywani mwako, ili kupitia wewe nikamtoe adui anayetesa boma yenu, anayehangaisha jamii, aliyeua wazazi, anayefuata ndugu zako, anawatia ulevi, anawakosanisha watu boma mzima, ameficha watu kwa mila. Anasema wewe nimekuleta hapa ili ukapata kutengwa na mambo ya kwenu, ili Bwana akakutumie kwa nguvu na uweza. Anasema nitakuwa ndani mwako, nitakuwa mfalme kwako, utanena jambo na Bwana atathibitisha. Basi karibu makao yote ya mashetani, makao ya mizimu, maroho za majini walioletwa kwenu. Anasema nalituma neno lenye upanga likafagia majini hao, kila nyungu iliwekwa, maisha ya ukoo mzima, watu wa mila yote, dini mzima, watu wakawekwa ili kuteswa na mashetani. Anasema leo hii haya mambo yakatolewa. Huyo mtesi aliyotuma kwenu kuhangaisha watu, kufunga watu wasipate mema, kutoa watu kwa mambo ya Mungu, wa kuingiza watu kwa Mungu, kwa miungu na mila. Anasema toeni huyu adui. Kila kafara ilitolewa kwenu, kila madhabahu yaliyosimamishwa, Mungu anasema leo kavunje, vunja haya madhabahu yaliyosimamishwa kwenu, yachomeni moto na wakuu wa giza hao na wafalme wa giza ambao wametuma kwenu kuhangaisha watu, kutesa watu. Mungu anasema wewe nakutuma. Anasema Mungu nakutuma wewe, akutuma kwa nguvu zake ukatoe huyu adui. Hiyo maroho inatesa watu, ile maroho ya kuua watu. Anasema nitakuinua wewe, nitakuinua wewe, na kupitia wewe nitazitenda kazi zangu. Bwana Yesu, angalia kwa watu hao, watu ambao unawainua, unaweka neno lako ndani, unaweka roho wako ndani, unaweka na uwepo wako, unawajaza na nguvu zako ndani, ili kupitia kwa huyu akabadilishe mji, kupitia kwa huyu akabadilishe familia yao, kupitia kwa huyu maisha ya watu yakabadilike, watu wakaondolewa kukataliwa na kuaibishwa kwa boma. Anasema nitakutumia wewe. Anatafuta vyombo. Yesu anasema natafuta mwili wako. Anasema nipeni nafasi. Wanasema nipeni nafasi kwa mioyo yenu, ili kupitia wewe nikaanza kutoa adui wa kuua watu, wa kuua ndoa za watu, adui wa umasikini, adui wa aibu, anayeharibu mji, anayeharibu familia, anayekosesha watu amani. Anasema wewe nitakutumia, wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni ngome ya Bwana. Atakutumia kuvunja ibada na kafara zao. Holy my Father Israel, Jehovah you are holy. Thank you Jehovah. Maana unajua Baba kwa majina yao watu utakao watumie kwa kubadilisha mji, kwa kubadilisha familia zao, maana unajua kwa majina yao. Unasema huyu namjua kwa jina lake, wa kubadilisha mji na familia, wa kutoa adui ndani ya boma, adui mahali aliingilia, waliofichwa pembeni, maisha ya watu wamefichwa, watu wakaunganishwa, wakapandiwa majina shosho yao, wakapandiwa majina ya babu zao, majina la wajomba, majina ya mashangazi, majina ya marafiki zao. Anasema huyu ataenda kung'oa yale maroho ya majina. Mungu anasema atakutumia wewe Kupitia wewe ukang'oe maroho za majina ndugu zako walipandiwa na baba zako, majina ambayo walipandiwa, ambayo hayataki watu waendelee, hayataki watu wafanikiwe, hayataki kuona mambo mema. Mungu anasema wewe nitakutumia kwa wewe atabonda bonda, kwa wewe utang'oa haya majina, majina ya umaskini, majina ya aibu. Na Mungu anasema nitakupa na roho, atakupa na roho, roho ya kufanya kazi hiyo, maana yeye ni Mungu aliyesema uniite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo yaliyo makubwa na magumu usiyoweza kuyajua. Mungu tumesema ni asante, vaa miili ya watu wako hawa na ukajitukuze kwao. Baba, tumefanya kwa sehemu jinsi ya kutoka na kutengwa na miungu na kumrudia Bwana Mungu wetu, na kwa Kristo Mungu aliye hai. Ombi nimelipanda ndani mwao, hilo neno nimelipanda ndani mwao, likazae matunda ya soba na kuelekeza watu kwa Mungu. Kwa Kristo Mungu tumeomba na hata kuamini, na watu wote waseme amina. Sema amina yenye nguvu Bwana, maana anaweza mambo yote. Yeye ni kimbilio na yeye ni tumaini. Naona tumekaribia pale, tuweze kufika pale, Mungu ataenda kuonekana.